Nikaangaza macho huku na huku, hapakuwa na mtu yeyote yule. Hapo nikagundua kuwa lilikuwa ni kosa kubwa kumwacha Doris aondoke. Nikatoka chumbani na kupita sebuleni hadi nje. Nikaingia kwenye gari na kuanza kumfuatilia Doris. Naam, nilimkuta Doris amekaa njiani huku akilia. Nikashuka kwenye gari na kumshika mkono. Nikampandisha kwenye gari na kuanza kuzungumza naye. Doris, wewe ni mke wangu. Haifai kuwa hivi. Wewe unaona inafaa kwa nini? Wewe unaona inafaa kabisa? Frank, hivi wewe ni mwanaume namna gani? Frank, kama utajiri wenyewe ndio hivi sasa, si ni bora tuendelee kuwa maskini tu? Yani tuliishi kwa upendo, tulijaliana kwa kila namna, ila sio kwa sasa. Frank, unajiona upo sawa wewe? Nakuuliza, unajiona uko sawa? Doris, haya mambo yanaongeleka, na kuomba mke wangu, turudi nyumbani tukazungumze basi. Haya, niambie huyu mwanamke ni nani? Na je, ana mimba yako kweli? Hivi unajua kama mimi nina mimba? Unalijua hilo? Doris, nimekwambia kwamba mambo haya yanazungumzika mke wangu, naomba turudi nyumbani basi. Nilimbembeleza Doris hadi alikubali kurudi nyumbani na mimi. Nikageuza gari na kufanya safari ya kurudi nyumbani na Doris. Tulipofika tukashuka na kuingia ndani. Dada Ana alikuwa ameketi sebuleni, lakini ni wazi hakupenda kabisa mimi kurudi nyumbani na Doris. Kwa kweli nilishangaa kidogo dada Ana, maana ni yeye alisema amekuja hapa kumsaidia kazi Doris, ila kumbe hamtaki kabisa. Nikapitiliza naye hadi kwenda chumbani, nikaketi naye kitandani ili tuweze kuzungumza. Unajua mke wangu, hata mimi nashangaa tena, nashangaa kabisa. Sikupanga hili jambo, hadi muda huu sielewi, sijielewi pia, yani hakuna ninachoelewa na sijui nianzie wapi kukueleza. Wewe anzia popote tu, ila ninachohitaji ni ukweli. Mke wangu, ukweli ni huu. Musa aliniunganisha na mwanamke, ndiye huyu ambaye alipiga simu, anaitwa Winnie. Huyu mwanamke ni mwanga, mimi sikumtaka kabisa, kumbe alikuja na dawa ofisini. Sijui amenikia wapi dawa mwanamke huyo, kwa sababu siku zote nimelala nyumbani kwake. Leo ndo akili ikanirudia hadi nimeondoka bila kumuaga, na moja kwa moja nikaenda kwa mzee Matokeo. Akaniambia kwa yule mwanamke aliwahi kunikia dawa. Hata sikutegemea kama mwanamke yule atanifanyia hivi mke wangu. Wanawake ni wachawi wabaya sana, hususan ukiona mwanaume ana hela, wanatafuta kila namna ya kumkamata mke wangu. Naomba unielewe. Doris akaniangalia kwa umakini na kusema, kitu ambacho kinafanya niendelee kukupenda Frank ni tabia yako ya kusema ukweli. Wewe ni mwanaume tofauti sana na wanaume wengi duniani. Nilikuchukia awali, ila kwa kiasi nimefarijika. Nitafarijika vizuri zaidi endapo kesho tutaenda kwa huyu mwanamke. Nahitaji kuongea naye, sijui kama utakuwa uko tayari. Sawa, nipo tayari Doris. Sawa mke wangu. Tulikumbatiana kwa furaha. Kwa heshima na taadhima, nikukaribishe katika simulizi ya Niligeuka Maiti Ili Niwe Tajiri, iliyoandikwa na Atuganile Mwakalile. Hii ni sehemu ya 9. Sauti unayosikiliza ni yangu mimi Ibrahim Hussein, ambaye kipaza nilichokishika ni cha Simulizi Club. Hakika sisi ni Simulizi Club. Tunapatikana kupitia simu nambari 0743 217 523. Hii ni sehemu ya 9. Kwa kweli mbele ya Doris nilijiona ni mwanaume bwege sana, maana kwa mambo yote niliyokuwa nikiyasikia kuhusu Juma, Walakini nilikuwa mpole vile, nikiogopa kumsaliti. Usiku tukalala vizuri, na palipokucha Doris alikuwa kwanza kudamka, ambapo na mimi niliamka nikajiandaa, kisha akaanza kunipa ratiba za siku hiyo. Nataka leo twende kwa huyu mwanamke wako kwanza ili nimtambue. Pili, twende kwenye ofisi yako, maana hata sijui unakofanyia shughuli zako. Tatu, mguu wako mguu wangu, twende kwenye kaburi la mdogo wako, maana huna hata habari, unadhani aliyekufa ni mtu baki. Kwa hiyo ndio ratiba ya siku, sawa eh? Usiseme hivyo Doris. Nimeumizwa sana na kifo cha Freddy. Kuumizwa kwenyewe ndio hivi. Yaani huna hata huzuni ambayo nilitarajia kuiona kutoka kwako, na ndio kusema wanaume mnajua kujikaza. Haya, tumalizie hapa alafu tuondoke. Ni kweli kabisa. Tulimalizia maandalizi tukaondoka hapo, huku Ana akiniuliza, kwa hiyo leo mnatoka pamoja? Ndio, natoka na mke wangu. Haya. Nikaondoka zangu na Doris, tukapanda gari. Tukiwa kwenye gari, Doris aliamua kuongea kuhusu dada Ana. Akaniambia kuwa hivi yule dada yako anajikuta nani? Anajiona yeye kuwa nani? Unajua huwa namshangaa sana. Sijui mara kaka yangu tajiri, sijui kimepanda kimeshuka. Anajua ule utajiri umetokea wapi? Mwanamke mwenzao nimejikaza, nimetunza siri hadi sasa hivi, wenyewe wanakula mema ya nchi. Anadhani vitu vimejileta tu, Ana mambo ya ajabu sana dada yako. Mimi huwa namwangalia tu, ila kuna siku moja nitamtolea maneno machafu hadi ashindwe kula. Nikatulia tu, maana maneno ya wanawake huwa sipendi kuingilia sana. Nikamwacha Doris aendelee kufungua kifua chake na kuruhusu maneno ambayo yamejihifadhi yatamke kupitia kinywani. Tulifika nyumbani kwa Winnie. Nikamkuta ndani Winnie. Yeye mwenyewe hakuamini kutuona nyumbani kwake. Akaongea kwa mashaka, kwani kuna nini jamani? Nikataka kuongea ila Doris akaweka kidole mdomoni akazungumza, mimi ndiye nitakayeongea hapa. Haya, wewe mwanamke, hivi unajikuta nani haswa hadi ufike kumchukua mume wangu? Tena umemchukua mume wa mtu na umemweka ndani kwako wiki nzima. Umejikuta nani hasa? Winnie akapiga magoti na kumwomba radhi Doris. Naomba nisamehe, tena nisamehe sana, haitojirudia. Doris akatikisa kichwa na kusema, haitojirudia? Hukujua kama huyu ni mume wa mtu? Kwanza umepata wapi ujasiri kumfungia mume wa mtu wewe? Ujue na kutathmini na nakosa jibu. Haya, sema hiyo mimba ya mume wangu umeipata lini? Winnie akaendelea kuomba msamaha, akakiri kwa kweli anayo mimba yangu, yuko tayari pia kuitoa. Doris akacheka kidogo na kumwambia kuwa kuhusu kutoa mimba haafiki. Yeye na mimi tulihitaji mtoto, kwa hiyo hawezi kuafiki kuhusu kutoa mimba, ingawa ilitubidi tuweke makubaliano. Winnie akizaa mtoto atakuwa ni mtoto wa Doris. Hilo alihitaji kukubaliana naye. Sharti lingine likawa ni Winnie kutozungumza nami masuala yoyote ya mtoto. Masuala yoyote ya mimba na mtoto atazungumza na moja kwa moja na Doris. Winnie akainuka, akaandika nambari za simu za Doris. Kisha Doris akamwambia, ukiwasiliana tena na mume wangu ndipo utaona ubaya wangu. Wasiliana na mimi kuhusiana na kila kitu. Changamoto yoyote hakikisha umewasiliana na mimi. Sauti unayosikiliza ni yangu mimi Ibrahim Hussein, ambaye kipaza nilichokishika ni cha Simulizi Club. Hakika sisi ni Simulizi Club.
Tunapatikana kupitia simu nambari 0743 217 523. Doris akanishika mkono tukaondoka. Tulirudi kwenye gari na safari ilikuwa ni kuelekea ofisini. Kwa kweli Doris huwa namshangaa sana, maana amekuwa mwanamke wa tofauti kuliko wanawake wote. Mambo ambayo huwa anayafanya ni ngumu sana kufanywa na wanawake wengine. Hiki ni kitu kinachofanya niendelee kumpenda Doris kwa moyo wangu wote. Tukafika ofisini na kuwakuta vijana wangu wakiendelea kuchapa kazi. Nikahitaji mahesabu na kuona yapo sawa kabisa. Mimi na Doris tukaanza safari kuelekea makaburini ili niweze kuona kaburi la mdogo wangu Fredi. Tulifika makaburini na moja kwa moja Doris aliniongoza hadi kwenye kaburi la Fredi. Kwa kweli nilijihisi vibaya sana, ukizingatia mdogo wangu Fredi mara ya mwisho kumuona ni kwenye msiba wa mama. Napo tulizungumza mara moja tu. Iliniumiza sana. Doris akaniambia, mdogo wako amekufa kifo kibaya sana. Ungiona mauti yake kwa kweli ungeumia zaidi. Inaonyesha kabla ya kifo chake Fredi aliteseka mno. Nilikuwa kimya kwa maumivu ambayo niliyahisi mtimani mwangu. Doris akaendelea kuzungumza. Kuna umuhimu gani wa kumiliki mali zote hizi na kupoteza watu wetu wa karibu? Kuna raha gani ya kuwa na pesa nyingi ambazo haziwezi kuokoa maisha ya ndugu zetu? Inaumiza. Dunia hii hata sijui kitu gani ni bora zaidi kuwa nacho. Tumepoteza wapendwa wetu kwa mama, kisha Fredi. Inaumiza sana. Unahisi nani atafuatia? Nikarudi kwenye gari, kwani nilizidi kuumia kwa kusikiliza maneno ya Doris. Alirudi kwenye gari pia na tukaondoka. Tukaondoka katika eneo lile la makaburi. Nilipokuwa nyumbani kwangu, dada Ana aliniita nje kwenda kuzungumza nami. Kwa hivyo nilitoka na kumsikiliza. Dada Ana akaniambia, hivi Frank, huwa unamuelewa huyu mke wako Doris? Kumuelewa nini yani? Ina maana huoni ni kitu gani? Frank, huna macho wewe? Unataka nikufumbue macho ili uone yanayoendelea? Yapi hayo? Mke wako anakusaliti Frank, kwa nini huelewi? Mke wako hayupo salama na wewe, anakusaliti na mwanaume mwingine. Una ushahidi? Ndiyo. Akachukua simu yake na kunionyesha picha. Kwenye hizi picha ni Doris alikuwa amekaa na mwanaume mwingine. Nikaumia sana na kumuuliza, kwa hiyo huyu mwanaume ndio Juma eh? Kumbe unafahamu hadi jina lake mwenzi wako. Ndiyo, ni yeye. Doris anakusaliti. Ni mwanamke ambaye hajatulia kabisa. Fukuza hii ng'ombe kwenye nyumba yako Frank. Una nyumba nzuri. Sasa unatakiwa kumpata mtu wa maana aje aishi hapa na kukufanya furahi, utabasamu mdogo wangu. Sawa dada, nimekuelewa. Nikamwacha nje, nikaingia zangu ndani. Moja kwa moja nikaenda chumbani. Nilimkuta Doris akiwa amejilaza. Nikataka kumwamsha ili kumuuliza na kumwekea shutuma za usaliti, ila nikashindwa kwa sababu mkono wangu ulikuwa mzito sana kumwamsha. Akaamka mwenyewe kwa mlio wa simu yake. Akaongea na simu na kuniambia, Winnie amepiga simu, kasema alienda leo kujiandikisha clinic. Mwanamke na kiherehere huyu sijapata kuona. Ha! Kwani clinic wanawake wanaanza mimba ikiwa na muda gani? Doris akacheka kidogo na kusema, unaniuliza mie tena? Naelewa basi, mimba zenyewe hata hazifiki mbali. Roho inaniuma sana, ila huyu mtoto safari hii sitaki kumpoteza kabisa. Kesho na mimi nitaenda kujiandikisha clinic, kwa hiyo jiandae twende wote, sawa? Sawa, nipo tayari Doris. Hapa sikumuuliza tena kuhusu Juma wala kuuliza chochote cha usaliti. Sauti unayosikiliza ni yangu mimi Ibrahim Hussein, ambaye kipaza nilichokishika ni cha Simulizi Club.
Hakika sisi ni Simulizi Club. Tunapatikana kupitia simu nambari 0743 217 523. Siku iliyofuata ni kama ambavyo nilipanga mimi pamoja na Doris. Tulijiandaa tukaenda pamoja clinic. Tukafanyiwa vipimo vyote, nikajiridhisha kwa mke wangu Doris ni mjamzito. Furaha yangu ikaongezeka maradufu na kufanya nisifuatilie tena habari za usaliti. Doris alirudi nyumbani, mimi nikaenda ofisini mwangu. Nikiwa ofisini alikuja Musa baada ya siku nyingi kidogo pasina kuonana naye. Nikamkaribisha na kumshukuru kwa kusimamia msiba mdogo wangu Fredi. Tuko pamoja Frank, wewe ni rafiki yangu, siwezi kukuacha. Hivi una miezi mingapi sasa tangu uingie kwenye huu mstari wa utajiri? Nadhani mitatu. Oh, ukipita utakuwa wanne. Oh, umejitahidi sana. Ikipita miezi 6 tu basi unakuwa umefuzu kabisa. Yaani wewe sasa unaanza kuhesabika katika watu wenye majina yao. Kwa hiyo ikifika miezi 6 bwana, tunakusahau. Sasa ikipita hii miezi 6, nini ambacho unatakiwa kukifanya? Miezi 6 ikipita, unatakiwa kurudi kwa mzee Matokeo ili uingizwe kwenye ngazi nyingine. Maana wewe tena si wa kitaifa, unatakiwa kimataifa bwana. Kwa hiyo wewe upo kwenye ngazi gani sasa? Mimi ni tajiri wa kawaida tu Frank. Huoni ndani ya muda mfupi umenipita mambo mengi sana na utazidi kung'aa. Hongera sana, maana nyota yako imewaka mno. Nikatabasamu na kuendelea na shughuli zangu. Usiku ule ulikuwa ni usiku wa Jumanne ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kama kawaida usiku niliamka na kwenda chooni kukaa kwa nusu saa. Baada ya nusu saa nikatoka chooni. Ila nilivyoingia chumbani nilishangaa kumwona Doris akiwa chini huku damu zikimtoka. Ikabidi nimwahi pale chini nikimuuliza, nini Doris? Doris, shida nini mke wangu? Doris aliniangalia huku machozi yakimtoka na kusema, nimepoteza mtoto Frank, sina mimba tena. Kivipi? Kivipi Doris? Imenitokea ile hali iliyonitokea kipindi kile. Nimeona kabisa mwanangu akivutwa. Sina mimba tena. Mara simu ya Doris ikaanza kuita. Nikaisogelea na kuangalia jina lilisoma Winnie. Nikapokea ambapo akaanza kuongea. Mimba yangu imetoka. Naumwa sana na damu zinanitoka nyingi, alizungumza hivyo Winnie. Niliganda na simu sikioni huku nikimtazama Doris pale chini ambapo palikuwa pametapakaa damu nyingi sana. Nilishindwa kujua nini nilipaswa kukifanya. Nini kiliendelea? Tukutane katika sehemu ya 10 na ya mwisho ya riwaya hii.